Mapema leo hii wakili wa Mfalme Zumaridi Eric Muta alihoji upande wa mashtaka kutokamilisha upelelezi wa kesi hiyo, huku mteja wake Mfalme Zumaridi akiendelea kusota rumande katika gereza kuu la Butimba. Ndipo mwendesha mashtaka wa serikali Mwanahawa Changale akadai kuwa jalada la kesi hiyo tayari lipo mikononi mwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP Sylvester Mwakitalu. Aidha, mwendesha mashtaka huyo wa serikali Mwanahawa Changale ameieleza mahakama hiyo kuwa Januari 13 mwaka huu ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali itatoa maamuzi ya kesi hiyo. Katika hatua nyingine, hukumu ya kesi namba 10 inayomkabili Mfalme Zumaridi na wafuasi wake 8 imekwama tena katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza baada ya hakimu mfawidhi Monica Ndikobora kutokuwepo mahakamani hapo kwa madai kuwa yupo likizo. Katika kesi nyingine, Sara Mwendesha mwenye umri wa miaka 15 anayedaiwa kumuua mhadhiri wa chuo kikuu SAUT Mwanza Hamida Musa amepandishwa kizimbani na kusomewa shtaka moja la mauaji. Shtaka hilo namba 1 la mwaka 2022 limesomwa mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Ilemela Fortunatus Kubaja ambaye ameahirisha kesi hiyo hadi Januari 19 mwaka huu itakapotaja tena, huku mshtakiwa huyo akirudishwa rumande. Kutoka hapa katika kituo jumuishi cha utoaji haki jijini Mwanza, jina langu ni Sofia George, EATV.